إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni enyi waja wa Allah, ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ucha Mungu ndilo jambo pekee linaloweza kunifanya mimi na nyinyi kuipata salama katika maisha haya ya duniani na kesho akhera. Ndugu zangu katika iman, Muislamu yoyote hawezi kuziepuka nakama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka awe na iman. Na ndio maana utaona aya nyingi ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, hasemi ya ayyuhal muslimun. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha iman ndiyo inayoweza kumwokoa Muislamu na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunayoyapata ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asri innal insana lafi khusri, ninaapa kuwapia wakati, hakika mwanadamu yumo khasarani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia ismul jinsi, na inapotumika ismul jinsi inakuwa ni lafdhun am, ni tamko lenye kukusanya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yumo hasarani, kila mwanadamu alikuwa anaingia katika lafdhi hii, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele yake akavua kwa kutumia adatul istithna, Akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Akasema isipokuwa wale walioamini, lakini ikawa kuamini peke yake hakutoshi mpaka imani ithibitishwe kwa matendo. Ndio akasema waamilu salihat, na wakafanya matendo mema, watawasau bilhaqi, na wakahusiana kufanya haki, watawasau bisabri, na wakahusiana kufanya subira. Hivyo basi, kwa mafundisho ya sura hii, imani itakayomsaidia mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile imani inayothibitishwa na matendo. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema illa alladhina amanu, alipotaja kilma cha iman, maneno yaliyofuatia waamilu salihat, na wakafanya mambo mema, watawasau bilhaqi, na wakahusiana kufanya haki, watawasau bisabri, na wakahusiana kufanya subira. Hii haimaanishi kuhusiana kufanya haki na kuhusiana kufanya subira sio katika matendo mema, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja kwa kuyahusisha kulingana na umuhimu wake. Sura hii ina mafundisho mengi mazito makubwa. Lau kama tutaanza kuidadavua sura hii kwa wakati namna ulivyomfinyu, hatuwezi kuimaliza. Na ndiyo maana Imamu Shafi'i rahimahullah alipokuwa akifafanua sura hii na kufuatilia siri zilizojificha katika sura hii, akasema lau ma anzala Allahu ala hadhihi al-umma illa hadhihi sura lakafatuhum, lau Mwenyezi Mungu asingeteremsha kwa umma huu isipokuwa sura hii ingeliwatosha. Hivyo basi lazima tuelewe, imani yoyote ambayo haithibitishwi kwa matendo mema, imani hiyo haiwezi kukusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ili imani yako iwe ni yenye kuthibitishwa na matendo mema, lazima uonje ladha ya imani. Mtu ambaye anaweza kuithibitisha imani yake kwa matendo ni yule aliyeonja ladha ya imani. Kuonja ladha ya imani kuko vipi? Wanawazuoni wakasema istildhadhu taati, ni pale mtu atakapoona raha, atakapoona ladha pale anapoziendea ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukijiona wewe unapata raha, unapata ladha pale unapofanya ibada, basi wewe umeonja ladha ya imani. Lakini ukijifanyia tathmini ukagundua kwamba ukifika wakati wa sala wewe unakirihika, unachukia, unaona tabu. Kinafika kipindi cha kutakiwa kufunga, wewe unaona adhabu. Linapozungumzwa neno la kutoa sadaka unachukia. Ina maana wewe huna ladha ya imani, huna ladha katika ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwako wewe ni vigumu kuithibitisha imani yako kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Na kama utashindwa kuithibitisha imani yako kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema, huwezi kuepukana na hasara aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii aliposema wal asri innal insana lafi khusr. Lakini tumefundishwa katika dini yetu ya Kiislamu namna ya kuifanya imani yako iwe na ladha ili uweze kuziendea taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kupata ladha ya iman mpaka pale utakapoamini qadari. Na jambo la kuamini qadari kwetu sisi limekuwa ni zito, na wengi jambo hili linawapiga chenga, lakini huwezi kuonja ladha ya iman Mpaka pale utakapoamini qadari. Na kuamini qadari ni nguzo miongoni mwa nguzo za imani. Sasa ili upate ladha ya imani lazima uamini qadari. Nitakupeni kisa cha sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anayefahamika kwa jina la Walid, na huyu Walidi baba yake ni Ubada, Ubada ibn Samit. Yeye ni sahaba na mwanawe ni sahaba. Wakati Ubada anaumwa, mwanawe Walidi anahadisia, anasema dakhaltu ala Ubada wa huwa maridh, niliingia ndani kwa baba yangu Ubada na hali ya kuwa yeye alikuwa ni mgonjwa. Atakhayalu fihi almauta, nilipomtazama baba yangu nikaona kuna alama za kifo, yani kana kwamba alikuwa anaelekea katika sakratul maut. Nilipomuona baba yangu katika hali hiyo, nikamwambia ya abatahu ausini, ewe baba yangu naomba uniusie. Nilipomwambia hivyo, faqala, akasema ajlisuni, nikalisheni. Falamma ajlasuhu, pindi walipomkalisha, faqala ya bunayya, akasema ewe mwanangu, innaka lam tut'imil imana, hakika wewe huwezi kuonja ladha ya iman, walam tablughu haqqa haqiqata alilmi billahi, na hauwezi kuifikia haki ya ukweli wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta tu'mina bilqadari, mpaka utakapoamini qadari. Mahallu shahidi, walam tablughu haqqa haqiqata alilmi billah, huwezi kuifikia haki ya ukweli wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kuonja ladha ya iman hatta tu'mina bilqadari, mpaka utakapoamini qadari. Mtoto akamuuliza baba yake akamwambia, wa kaifa li an a'lama ma khairul qadari wa sharruhu, hivi mimi ninawezaje kuijua kheri iliyoko kwenye qadari na shari iliyoko kwenye qadari ili niweze kuamini? Baba yake akamwambia, an ta'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaaka lam yakun liyusibaka, ni pale utakapotambua ya kwamba lile lililokusibu halikuwa ni lenye kukukosa na lile lililokukosa halikuwa ni lenye kukusibu. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema hakika mimi nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna awwala ma khalaqa Allahu ta'ala alqalama, hakika cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuumba vitu vyote, cha kwanza alichokiumba ni kalamu. Thumma qala lahu uktub, kisha akaiambia ile kalamu andika. Fajara fi tilka saa bima huwa kainu ila yaumi alqiyama, yakapita katika saa ile ile mambo ambayo yatatendeka hapa ulimwenguni mpaka siku ya Kiyama. Ya bunayya in mutta walasta ala dhalika dakhalta an-nar, ewe mwanangu ukifa na hali ya kuwa hauko katika kuliamini hilo, moja kwa moja utaingia motoni. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qaddara al-maqadira qabla an yakhluqa as-samawati wal ard wa qabla an yakhluqa kulla shay'in, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu amekadiria mambo yote haya kabla ya kuumba kila kitu na kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Kwa mambo yote katika ulimwengu huu yanajiri kwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu unapopatwa na kheri, iwe ni neema katika biashara, iwe ni neema katika cheo, iwe ni neema katika mali, ikikufika neema hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuwa amekadiria. Lakini vile vile ukifikwa na mtihani wa aina yoyote, iwe ni katika familia yako, iwe ni katika biashara zako, iwe ni katika cheo chako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekadiria. Na neema yoyote inayokufika wewe baada ya kuwa umeweka mipangilio yako sawa sawa, jua kwamba mipango yako wewe imeafikiana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.